Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, tupo hapa chuo cha uhasibu almaarufu kama TIA Singida, ambapo katika siku ya ukimwi duniani ambapo maadhimisho yake yanafanyika kimkoa. Leo nipo na wadau mbalimbali. Tumetembelea mabanda mbalimbali ikiwemo banda la SHDEPHA, na hapa nipo na mmoja kati ya wahusika wa hapa SHDEPHA na utawasikiliza. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Justin Kanobaita, ninafanya kazi na SHDEPHA Plus kupitia mradi wa USAID Kizazi Hodari, ambao ni mradi unaotekelezwa kwa mkoa wa Singida kwenye halmashauri 5.
Asante. Katika siku hii ya ukimwi duniani, labda nyinyi kama SHDEPHA mna yapi ya kusema kwa wananchi?
Kwa upande wa SHDEPHA ni shirika ambao kama nilivyosema linajihusisha sana na OVC, ni program ya OVC ambayo tunafanya na watu ambao wapo kwenye jamii. Dhumuni kubwa na walengwa wetu ambao tunafanya nao kazi ni tunafanya na HEI pamoja na CRHIV, ambapo tumejikita sana kutoa elimu na pia tunasapoti zile kaya kwa kuwapatia elimu ya kuhusiana na economic strengthening, ambazo huduma hizo zinawasaidia kama wanakaya au mkuu wa kaya kuweza kukuza uchumi na kipato cha kaya zao.
Asante. Labda ni kwa namna gani mmeweza kuwagusa hao watu katika kuwainua kiuchumi?
Ni kama ambavyo mara nyingi tumekuwa tukiwa encourage waweze kujiunga kwenye vile vikundi vya Worth Yetu Groups, ambazo Worth Yetu Groups hizo zinakuwa zinawapa fursa wao ya kukutana na watu tofauti tofauti, ambao watu hao wanaokutana nao wanaweza kujadili ni biashara gani ambao wanaweza wakaifanya kama kikundi, ambao biashara hiyo inaweza ikawasaidia wao kwa pamoja. Tunaamini kwamba kwenye kufanya mmoja mmoja mara nyingi inaweza ikawa ni changamoto kutokana na kwamba kufahamu zile ujuzi, kila mtu na ujuzi wake. Kwa hiyo tumeweza kuwahamasisha ili waweze kukutana pamoja na kuweza ku bring idea zao kwa pamoja ili waweze kufikia mbele.
Kwa vijana wale ambao wanaogopa kupima ukimwi, wewe una yapi ya kuambia?
Well, kwenye swala la kupima, of course mara nyingi watu wengi wamekuwa vijana hasa, kumekuwa na changamoto na uoga wa kuweza kujua afya zao. Lakini mimi kama kijana ninashauri vijana wenzangu kuweza kujua afya zao, kwa sababu ukijua afya yako leo ndio mtaji wako wa kesho. Sasa kama ambavyo kauli mbiu yetu inavyosema, chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi. Na washauri vijana kuweza kufahamu afya yako siku hii ya leo inaweza kusaidia kupanga mipango yako kwa ajili ya kesho yako.
Asante sana. Lakini pia yupo meneja wa SHDEPHA atatuambia. Hapa nipo na meneja wa SHDEPHA mkoa wa Singida, naye pia atatuambia mawili matatu katika siku hii ya ukimwi duniani ambayo maadhimisho yanafanyika kimkoa katika chuo cha TIA. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Naitwa Patrick Ndabila, ni meneja mradi, nafanya kazi na SHDEPHA Plus. Tunatekeleza mradi wa USAID Kizazi Hodari kanda ya Kaskazini Mashariki, ambapo kwenye huu mradi umejikita katika malengo mahususi matatu, ambapo lengo mahususi la kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wenye umri kati ya miaka 0 mpaka 17 tunaongeza uibuaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu lakini na kuwaunganisha kwenye huduma za upimaji wa virusi vya ukimwi. Na wale wote ambao wanagundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi tunatakiwa kuhakikisha kwamba tumeunganisha kwenye huduma za tiba na matunzo. Lakini pia shughuli ambayo tunao nyingine ambayo tunashughulika nao ni kuhakikisha kwamba hawa watoto wote ambao tayari wameshaanzishiwa huduma ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, basi tunawapa elimu ya ufuasi mzuri wa dawa, lakini wanatumia na kuhakikisha kwamba afya zao zinaimarika na pia wanafubaza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa kuwafuatilia na kwa kuwapa elimu ya matumizi sahihi ya dawa. Lakini pia lengo mahususi la tatu ni kuhakikisha kwamba watoto hawa ambao tunawafikia basi tunawafikia na elimu ya kukinga ukatili wa kijinsia, lakini na vitendo vya ukatili wa kijinsia pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunatoa elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwenye kaya, lakini na kwa watoto pia. Lakini pia tunashirikiana na maafisa ustawi kuhakikisha kwamba watoto ambao wanapitia changamoto za vitendo vya ukatili basi tunawafikia na kuwaunganisha kwenye huduma za kusaidia wahanga wa ukatili wa kijinsia. Lakini pia vile vile lengo mahususi la tatu ni kuhakikisha kwamba hizi kaya ambazo tunazifikia basi wale watoto ambao wapo kwenye hizo kaya wanakuwa na afya zilizoimarika. Lakini wanapataje afya zilizoimarika? Lazima tuhakikishe kwamba zile kaya tunazipa elimu ya kukuza uchumi kwenye kaya. Kwa hiyo tunafundisha masuala ya kiuchumi kwa kuunganisha na fursa za kiuchumi, wadau ambao wanatoa elimu za kiuchumi, lakini pia na mikopo ile ambayo haina masharti makubwa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwenye hayo maeneo, lakini kazi hizi zimefadhiliwa na USAID, ambapo USAID pia wamewapa mkataba watu wa ELCT au kanisa la KKKT, ambapo kanisa la KKKT wametupa sisi sasa dhamana ya kufanya huu mradi kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo sisi tunatekeleza kwa level ya jamii. La kwa mkoa wa Singida tunafanya kazi kwenye halmashauri 5, ambapo tuna Singida Manispaa, tuna Ikungi, Manyoni, Itigi pamoja na Iramba. Na hizi shughuli ambazo tunazifanya pia ni miongoni mwa kuhakikisha kwamba hawa watoto pia ambao hawajapelekwa shule, basi tunatakiwa tuhakikishe kwamba miongoni mwa wale wanufaika wa mradi wetu basi tunaunganisha kwenye elimu, lakini walioacha pia tunawarudisha kwenye elimu ili waweze kuendelea na masomo. Lakini tunatambua kwamba zipo changamoto ambazo zinapelekea hawa watoto huenda wakashindwa kuendelea na masomo, hususan vifaa vile vya shule, kwa mfano uniform, daftari na vitu vingine. Kwa hiyo tunatakiwa kushirikiana sasa na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba watoto ambao wana mahitaji yale ya kishule basi tunaungana kwa pamoja kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo kama kuna wadau ambao wako tayari kusaidia watoto, tunao watoto ambao wanahitaji msaada kusaidiwa vifaa vya shule, chakula, pamoja na mavazi na vitu vingine kama hivyo.
Asante sana. Lakini pia katika siku ya leo, katika siku hii ya ukimwi duniani, tumeona kwamba mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Godwin Gondwe akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Singida ambaye alikuwa ndiye mgeni rasmi katika siku ya leo, amepita katika banda hili la SHDEPHA, ameweza kuwapongeza kwa kazi kubwa mnaoifanya. Ukiwa kama meneja, kwa pongezi hizi wewe unazipokeaje?
Asante, nashukuru. Kwanza, jambo la kwanza nianze kwanza kuwapongeza wafadhili wetu ambao ni USAID pamoja na ELCT, lakini na taasisi yangu mimi ya SHDEPHA ambao tunafanya kazi kwa ushirikiano ambao wanatupa kuendelea kutekeleza hizi shughuli ngazi ya jamii. Lakini ni kwamba bila USAID kupitia huu mradi wa USAID Kizazi Hodari tusingeweza kufanikisha na kupokea pongezi hizi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuweza kutusupport na kutupa fedha kwa ajili ya kutekeleza hii miradi. Kwa hiyo kila ambacho USAID wameweza kutusupport kwa kushirikiana na ELCT kuweza kuwasaidia watu wetu kuwapa elimu ya masuala ya vikundi na hatimaye wakaanza kutengeneza bidhaa mbalimbali, maanake hiyo ni jitihada kubwa ambazo wamezifanya. Kwa hiyo tunayo furaha kwa pongezi ambazo tumezipata kutoka kwa mgeni rasmi ambaye amewakilishwa na mkuu wa wilaya ambaye atakiwa aje mkuu wa mkoa kwa kutupongeza kwa kile ambacho kimefanyika. Lakini pia naipongeza timu yangu sasa, kwa sababu bila kuwa na timu lakini pia na wanakikundi wenyewe kutokuwa na utayari, manake hiki tusingeweza kukifanikisha. Kwa hiyo kwa pamoja tunayo furaha kwa sababu tumepokea pongezi, lakini kitu ambacho tumekifanya ni kitu kikubwa, lakini kinazidi kututia moyo ili kuweza kuendelea sasa kuwafikia walengwa wengine, kuhakikisha kwamba wanaanzisha vikundi, lakini pia na wenyewe wanakuja kuonesha bidhaa zao kama hivi.
Asante sana na karibu.
Asante, nashukuru.